Ili tuweze kujua katika yale ambayo tumeyakusudia. Leo hii tutakwenda kuuliza maswali hapa, lakini pia kadhalika na swali letu litahitaji jibu, na atakayepata jibu hilo atapata zawadi nono kabisa. Mimi ni Abdallah Ngereza, twende sanjari. Mudriki, naomba unifahamishe swahaba ni nani?
Naam,
Swahaba.
ndugu yangu, mimi nitakudanganya kwenye dini sina shule kabisa.
Hujawahi kusikia hata kidogo kidogo hivi swahaba?
Mi nasikiaga tu, yani sina elimu ya kusema labda swahaba ni vipi. Mi nasikiaga tu maswahaba mtume au vipi.
Kwa wewe ulikuwa ukisikia swahaba waelewa nini wewe?
Kwa kweli hapo sijawahi kuchekecha. Ndio.
Mashallah. Utajua zaidi au sio?
Kabisa shehe.
Haya, shukrani sana, asante. Wapo wengine hapa tutakwenda kuzungumza nao, ndugu zangu hapa. Mzee vipi? Njoo, njoo tuzungumze. Njoo. Ale. Kwema.
Kwema.
Unaitwa nani?
Zuberi Miraji.
Zuberi Miraji. Wewe ni mwenyeji wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Machui huko.
Machui, mashaallah. Unashughulika na shughuli za ufundi hapa?
Ndio.
Oho, mashaallah. Zuberi, nina zawadi mimi nataka nikupatie.
Sawa sawa.
Lakini pia nina swali naomba nikuulize.
Uliza somba.
Zuberi, swahaba ni nani?
Wapo siko vizuri kwa hapo. Wapo umeniacha kidogo. Ndio.
Wewe kwa uelewa wako sasa wewe kama Zuberi. Kuwa free eh? Kwa uelewa wako.
Kwa uelewa wangu. Kwa uelewa wangu swahaba nasema ni mtume. Swahaba wangu mimi nitasema ni mtume bwana.
Swahaba wako ni mtume.
Ndio.
Ndio ambaye
wangu. Ndio uelewa wangu.
Uelewa wako. Kuna watu wanataka kumsaidia katika hilo? Njoo msaidie huyu hapa anaweza. Njoo. Njoo vizuri, njoo. Huyu hapa anajua. Wewe swahaba ni nani?
Sijui bwana.
Nani?
Baba au dini kidogo anayo kichwani.
Wewe wajua.
Sijui bwana.
Wewe je? Swahaba nani? Zawadi ipo, kuna zawadi.
Swahaba ni watu ambao walikuwa wanafuata mienendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama kina Umar bin Khattab radhiallahu anhu, wale ndio maswahaba ambao wanafuata mienendo.
Kwa hiyo sisi wengine hatufuati mwenendo au unakusudia? Yaani tofauti ya swahaba na mtu wa kawaida ni nini?
Tofauti ipo. Maswahaba yani wale watu ambao walikuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tofauti na sisi. Sisi sasa hivi tunamsikia tu, tunasoma, tunapewa hadithi. Hiyo ndio tofauti pia mojawapo.
Kwa hiyo waliokuwa karibu naye.
Waliokuwa karibu naye wanafuata mienendo naye, menendo katika swala.
Ndio.
Yaani waliokuwa naye karibu kabisa. Hao ndio maswahaba.
Ndio, ni kweli. Umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Omar.
Omar, mashallah. Ngoja tuweze kuuliza wenyeji wetu hapa waweze kutupatia majibu ya maswali yetu ambayo tunaendelea kuyauliza hapa, na Africa TV imepita hapa. Kuna maswali ambayo tunauliza, lakini pia kadhalika kuna majibu ambayo wataweza kutupatia, na zawadi zipo kede kede. Kuna swali kule tuliuliza na wale wakaomba msaada kwako.
Ndio.
Swahaba ni nani?
Swahaba. Swahaba ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ndio.
Yaani ndio swahaba.
Kwa ninavyojua mimi hapa.
Ndio.
Swahaba ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu tuseme.
Ndio. Ambaye yeye kazi zake ni zipi hapa?
Kwa ninavyoelewa mimi kazi zake yeye na maana ni kufikisha ujumbe kwa watu.
Mashallah. Kuna yote amsaidie hapa? Njoo ndugu yangu. Njoo. Huyu hapa, mashallah.
Swahaba ni kiongozi.
Ambaye
anafundisha.
Ndio. Anafundisha
Anafundisha labda dini na mambo mbalimbali.
Mashallah. Kuna mwingine aweze kutupa jibu zaidi? Apate zawadi nono? Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam.
Wewe unaitwa nani ndugu yangu?
Abdallah.
Abdallah, wajina wangu huyo. Abdallah, eti sahaba ni nani?
Sahaba. Sahaba ni mtu, sahaba ni sahaba wa Mtume. Ninavyoelewa mimi.
Yaani sifa zake zipi? Ili mtu awe sahaba, ili awe sahaba awe na sifa zipi? Hem, tuambie Abdallah.
Cha Mungu. La pili awe na kuhusia watu, kuwa mwenye kuongoza binadamu katika sifa, katika vitu muhimu.
Kwa hiyo mcha Mungu yote pengine mimi wewe ni sahaba?
Hapana.
Ni mcha Mungu?
Ni mcha Mungu.
Ehe.
Tofauti ni ipi sasa hapo?
Tofauti ipo. Yaani sahaba ni watu wa zamani ambao walikuwa na ni vitu, yani watu ambao wa zamani, watu ambao walikuwa wanahusiwa na vitu kumuhusu Mungu.
Wanafanya?
Kumuhusu Mungu yani. Hivyo ninavyoelewa.
Mashaallah. Asante, shukran sana. Na pia kadhalika Abdallah amejaribu katika yale maswali tuliyouliza hapa katika siku ya leo. Wapo ambao tutaendelea kuwauliza hapa ili tuweze kupata mwongozo wa kile ambacho kinaulizwa hapa. Kuwa nami tuweze kupata mengi mazuri na majibu ya maswali yetu yatakwenda kuulizwa vizuri hapa tuweze kupata kile ambacho kinaulizwa katika siku ya leo. Kaka, habari?
Salama.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Yahya.
Swahaba ni nani?
Swahaba. Swahaba ni kiongozi wa dini. Swahaba ni kiongozi wa dini ya Kiislamu.
Kwa hiyo kiongozi ambaye wa dini anasimamia msikiti ule pale wa Masjid Al-Khairi Mabanda Papa ni swahaba au unakusudiaje? Sielewa.
Hapana. Yaani kiongozi wa dini kiongozi wa dini mkubwa wa mwanzo. Hawa ni mashehe. Wa misikitini humu ni mashehe, maimamu ni watu ambao wanaswalisha. Shehe ni mtu ambaye anasimamia msikiti kiujumla yani. Iko hivyo.
Lakini swahaba
Swahaba ni kiongozi wa dini mkubwa.
Kwa hiyo ili awe swahaba awe kiongozi wa dini, si ndio? Mkubwa.
Yaani nimekufafanulia kwa uzuri. Sasa sijajua kama hujanielewa ama wewe umeelewa vipi.
Nataka nipate uelewa zaidi yani. Unajaribu kunifuata lakini bado nataka kitu ni Yahya yeye.
bado Swahaba ni kiongozi wa dini kama nilivyokueleza. Yaani swahaba ni miongoni mwa watu walikuwa wakati wa Mtume. Huko Uislamu ulipopiganiwa, watu walikuwa karibu wa Mtume, ni sasa wale wanafunzi wa Yesu 12. Basi kwa Uislamu hao ndo maswahaba ambao watu walikuwa wakati Uislamu unapiganiwa walikuwa na Mtume pamoja katika kuifikisha dini Waislamu iwafikie.
Safi kabisa. Yahya bwana amelipata swali letu tuliloliuliza katika siku ya leo. Utapata zawadi, tulia hapo hapo tuweze kupata mengi mazuri ili uweze kujua mengi ambayo tumeweza kuyakusudia. Yahya ni miongoni mwa wale watu ambao tumewauliza swali letu na atapata zawadi yake nono kabisa ambayo tunaikusudia kuipata katika siku ya leo. Haya mtazamaji, kama nilivyokujuza awali kwamba Yahya amelipata swali letu kwamba swahaba ni yule mtu ambaye ameishi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaukubali ujumbe kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni yule mtu ambaye ameishi na Mtume Muhammad, lakini pia kadhalika akaukubali ujumbe kwa maana ya dini, akashirikiana na Mtume katika dini. Huyo ni anaitwa sahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yahya amelipata swali letu, na bila shaka ifungue zawadi yako. Ikikupendeza unaweza ukaisoma tuweze kujua kilichoandikwa nani ni nini. Kilichoandikwa huko nyuma. Hebu some vizuri kabisa.
Africa TV imepita hapa.
Tazama kamera hapo iangalie.
Imeandikwa Africa TV imepita hapa.
Imepita hapa. Mashallah. Hebu ivae hata juu ya hiyo hapo. Size yako kabisa hiyo Yahya. Safi kabisa nyeupe. Ukifika hale kule bwana. Inapendeza kweli kweli. Mtazamaji anavaa fulana yake. Mashallah. Safi kabisa. Iko vizuri kabisa, safi. Na jioni jioni nzuri bwana.
Kofia iko wapi sasa? Kofia.
Inakuja usijali. Hapo kwani unaonaje kwanza?
Hapa fresh. Fresh.
Iko sawa kabisa?
Sawa kabisa.
Shukrani sana. Asante. Safi kabisa. Inapendeza kweli kweli. Kama mimi. Mashallah. Utaiweka vizuri baadaye au sio?
Sawa, shukrani.
Unaionaje?
Fresh mnyama, uhakika.
Imekaa vizuri kabisa. Oh, mashallah. Hebu soma hapa.
Africa TV.
Tazama kamera, soma hapa.
Africa TV.
Mashallah. Inapendeza vizuri eh?
Kabisa.
Asante, shukrani sana. Mtazamaji wa Africa TV imepita hapa. Mimi sina la ziada katika maeneo haya ya Mabanda ya Papa ndani ya jiji la Tanga, Tanzania. Mimi ni Abdallah Ngereza. Kwa heri.